Mambo vipi, mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa Upanga TV, ni siku nyingine tena tumekutana ndani ya Upanga TV. Wewe kama ndo unajiunga nasi kwa siku ya leo, usihofu, fanya tu kusubscribe kisha gusa alama ya kengele ili kusudi kila habari ambayo tunaweka ndani ya Upanga TV iweze kufikia wewe mwana Upanga TV. Asante. Bana, leo tupo tumekuja na stori ya mchezo kati ya Simba na Azam. Kumbuka ni mchezo wa kipolo. Kipolo cha Simba kilichopita ilikuwa dhidi ya Dodoma Jiji, ambao mchezo Dodoma Jiji walikuwa wenyeji na ambapo Simba waliweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Simba walijipatia magoli kupitia kwa Meddie Kagere ambaye alifunga bao la kwanza na bao limwezesha kufikisha idadi ya mabao 8 na kumfikia kinara wa wafungaji wa VPL John Raphael Bocco. Lakini bao la pili likawekwa kimiani na mzee wa kuwakela Bernard Morrison BM3 ambaye aliweza kufunga bao na bao ambalo liliweza kuwapatia ushindi Simba Sports Club. Kumbuka mchezo huo ndio ulikuwa mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya kocha mpya Didier Gomes da Rosa, na ambapo aliweza kutoka na ushindi wa bao 2-1. Mchezo wake wa kwanza kabisa kuitumikia Simba ilikuwa dhidi ya Al Hilal, ambao mchezo uliotoka ambapo Simba ilishinda bao 4-1. Mchezo huo ulionyesha kiwango kizuri zaidi ya wachezaji ambapo kila mchezaji ameweza kuonyesha improvement. Bernard Morrison tangu mchezo huo amekuwa ni nyota ambaye kwa tishio na amekuwa kila mechi ambayo akiingia lazima afunge. Kumbuka mechi hiyo Bernard Morrison aliweza kupachika mabao mawili na kuhusika katika bao moja kutoa assist, na mchezo ambao uliweza kumrudisha na kumfanya awe Morrison ambaye alikuwa anamhitaji Simba. Lakini amekuwa na mwendelezo mzuri tangu mchezo huo. Lakini mchezo wa TP Mazembe tunajua mchezo huo ulimalizika kwa suluhu ya kutokufungana, ambapo mchezo uliofuata, mchezo wa tatu ambapo Morrison alicheza ni dhidi ya Dodoma Jiji, na kama nilivyokuambia aliweza kutoka na ushindi wa bao na aliweza kufunga bao moja, bao lililoweza kuifanya Simba kutoka na pointi 3. Sasa baada ya kutoka Dodoma, Simba Sport Club leo hapo jijini Dar es Salaam, jiji la kibiashara, ambapo leo watawakaribisha vijana wa Chamazi Azam FC, na mchezo mwanzo ulikuwa upigwe saa 1, lakini hapo jana taarifa zilitoka mchezo huo kuweza kuchezwa majira ya saa 10. Sasa Simba wanaingia kwenye kipolo chao cha pili. Ikumbuke vipolo hivi vilisababishwa na Simba kushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa, ambapo mchezo wao wa kwanza Simba huko dhidi ya klabu bingwa walikutana na Plateau, na mchezo huo wakiwa nyumbani kwao, Plateau wakiwa nyumbani waliweza kupoteza bao 1-0, bao ambalo lilihusishwa na bao ambalo lilifungwa na Chama, wakatoka na ushindi wa bao 1-0. Walipokuja kwa Mkapa ambapo Simba huwezi kumfunga kwa namna yoyote, wala walitoka suluhu ambapo Plateau 0 Simba 0, na Simba kutokana na bao lao la kule kwa Plateau, kutokana na bao lao moja likawezesha Simba Sport kusonga katika hatua inayofuata. Hatua inayofuata Simba wakakutana na wakapangiwa na FC Platinum ya huko nchini Zimbabwe, ambapo mchezo wa kwanza wakiwa Zimbabwe Simba walipoteza kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Perfect Chikwende, na bao hilo la Perfect Chikwende lilimaliza dakika 90 na kutoka Simba wakitoka vichwa chini bila kukubali kipigo cha bao 1-0. Kiwango cha Perfect Chikwende katika mchezo huo kiliwavutia mabosi wa Simba na kuweza kufanya namna kuweza kumweka au kumweka kundini Perfect Chikwende. Na mara baada ya mchezo huo mabosi wa Simba walikutana na kuongea na Perfect Chikwende, na mpaka mchezo wa marudiano ulipokuwa kuchezwa jijini Dar es Salaam, maliziano yalikuwa bado yanaendelea. Je, Chikwende awe mwana Msimbazi au vipi? Na kweli kama wanavyojua Simba wakiamua jambo lao hakuna wa kuwapinga. Chikwende sasa hivi ninavyozungumza ni mwana Simba Sport Club na ambaye anaitumikia Simba Sport Club. Ikumbuke hata kwenye mchezo wa Dodoma Jiji alihusika kwa kutoa assist ya bao la pili ambao alimpa assist Bernard Morrison na kuweza kupachika bao la pili. Kwenye mchezo wa marudiano wa klabu bingwa Simba dhidi ya FC Platinum, Simba waliweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo waliweza kuibuka na ushindi wa bao 4-0, ambapo bao la kwanza lilipatikana kupitia kwa Shomari Kapombe ambaye alipiga mkwaju wa penalti na kuiandikia Simba bao la kwanza. Lakini bao la pili Shomari Kapombe aliweza kupachika bao la pili. Bao la tatu kawekwa kimiani naye Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Lakini bao la mwisho la Simba Sport Club lilifungwa naye John Raphael Bocco. Hivyo Simba wakaweza kutinga hatua ya inayofuata, hatua ya makundi, ambapo sasa Simba kwenye makundi wamepangwa na timu nne, ambapo Simba wapo kundi A ikihusisha timu bingwa, yani timu inayotetea kombe hilo, timu bingwa inayotetea kombe hilo Al Ahly ya huko nchini Misri. Kwa hiyo kundi la Simba kundi A kuna timu kama Al Ahly ya huko nchini Misri, El Merreikh ya Sudani, AS Vita ya DRC Congo na timu nyingine ni Simba wao wenyewe. Sasa baada ya michuano hiyo kumalizika, ndio tukarejea hapa Tanzania. Baada ya michuano hiyo kumalizika, ligi kuu ilisimama kidogo kupisha michuano ya Chani, ambapo timu ya taifa ya Tanzania ya Chani ilikuwa inacheza michuano ya Chani, lakini michuano ya Chani imemalizika, tukarejea Tanzania na sasa tumeanza kuangalia ligi kuu Tanzania bara, ambapo raundi ya pili sasa imerejea. Kama nilivyokuambia, mchezo wa kwanza wa kipolo wa Simba wameweza kushinda, na leo sasa wanaingia uwanjani na mchezo wa kipolo dhidi Azam FC. Sasa nani atakubali kupoteza au nani atakubali kubaki na pointi tatu? Sasa nimekuletea kikosi cha timu zote mbili, kikosi ambacho kitahusika kwenye mchezo huu wa leo. Ikumbuke leo ni mchezo wa pili kwa kocha mpya wa Simba Sport Club Didier Gomes, akiwa mchezo wake wa pili ndani ya ligi kuu Tanzania bara, ambapo mchezo wa kwanza imeanza vizuri. Sasa leo ataanzaje vizuri? Sasa leo anaweza kuendeleza ushindi wake ama Azam FC watamkania. Ikumbukwe Azam kukutana na Simba wametoka kucheza michezo mbalimbali ya kujiandaa na mchezo huu. Wamecheza mchezo wa kirafiki na huko Zanzibar, lakini pia mchezo wao wa kirafiki wamecheza pia dhidi ya TP Mazembe, ambapo waliweza kutoshana nguvu ya kufungana bao 1-1 dhidi ya TP Mazembe. Lakini baada ya kumaliza mchezo wa kirafiki na TP Mazembe, pia walicheza na KMC ambapo wakaweza kutoka na ushindi wa bao 3-1. Ikumbukwe Prince Dube sasa amerejea na amekuja kivingine, mwenendo wake wa kufunga ni ule ule. Nisikuchoshe sana, nikupe tu kikosi cha leo cha timu zote hizi mbili, yani kikosi cha Simba Sport Club lakini pia kikosi cha Azam FC. Kikosi cha Simba Sport Club dhidi ya mwalimu Didier Gomes ni kama ifuatavyo, ambapo mlangoni atasimama Aishi Manula, lakini namba 2 atasimama Shomari Kapombe, na namba 3 atasimama Mohamed Hussein, lakini namba 4 Joash Onyango, namba 5 atasimama Pascal Wawa, lakini namba 6 ni Jonas Mkude. Kumbuka Jonas Mkude amerejea baada ya kumaliza kutumikia adhabu yake ambayo aliweza kuwaomba radhi wapenzi na mashabiki wa mpira hapa Tanzania. Hivyo mwalimu Didier Gomes da Rosa amemrudisha kikundini na leo atakuwa uwanjani dhidi ya Azam FC ambapo atakipiga kusimamia namba yake Jonas Mkude. Kumbuka kuna michezo kadhaa, hata michuano ya Simba Super Cup hakuweza kucheza, lakini leo anarejea kundini. Lakini namba 7 atacheza Tadeo Lwanga, lakini namba 8 Lali Bwalya Magician, huwa anamuita Magician Lali Bwalya, lakini namba 9 Clatous Chota Chama, namba 10 atasimama Perfect Chikwende na namba 11 ni Luis Jose Miquissone. Leo sasa ile PCM ya Simba yani imesimama Perfect Chikwende, Clatous Chama pamoja na Luis Miquissone. Wa mashabiki wa Simba wanakiita chama cha maangamizi. Naona leo mwalimu ameweza kuanza na hao wachezaji watatu ambao ni Chama, Perfect Chikwende pamoja na Luis Jose Miquissone. Lakini kwenye hesabu ya Simba kuna Beno Kakolanya, kuna Gadiel Michael, kuna Kennedy Juma, pia kuna Meddie Kagere, kuna Bernard Morrison mzee wa Kwakela ameanzia nje, lakini pia kuna Ibrahim Ame, pia kuna Miraji Athumani na wa mwisho ni Ibrahim Ajibu Migomba. Sasa kwenye kikosi cha Azam FC, kikosi ambacho kinaenda kukipiga na Simba, namba 1 amesimama Mathias Kigonya, namba 2 amesimama Abdalla Omari, namba 3 Bruce Kangwa, namba 4 Abdalla Hali, na namba 5 amesimama Yakubu Mohamed, namba 6 amesimama Ali Niyonzima, namba 7 amesimama Neva Tigere, lakini namba 8 amesimama Bryson Rafael, namba 9 amesimama Obrey Chirwa na namba 10 amesimama mtoto wa mfalme mwenyewe Prince Dube, lakini namba 11 amesimama Ismail Azizi. Sabu amesimama Sabu yupo Benedict kama kipa, lakini kuna Agrey Morris, pia kuna Emmanuel, kuna Yahya Zaidi, kuna Mudathir Yahya, lakini kuna Juma Aweso Juma, lakini kuna Idinado pamoja na Monzinzi. Hivyo ni vikosi vya timu zote mbili kati ya Simba Sport Club. Nikusihi pia tutakuwa live kukuletea mchezo huu wa Simba dhidi ya Azam FC.
Kumbuka mchezo unachezwa majira ya saa 10. Hivyo mimi nimeona nikuletee line up ama first 11 za pande zote mbili mapema kabisa, ujue nani leo ataanza na nani leo ataanzia benchi. Mimi ni Constantine James au mimi ni Constantine James, lakini pia unaweza kunifuata kwenye mitandao ya kijamii Instagram natumia kama official Constantine James, kusudi tuweze kuzungumza mambo yote, na kama una kitu unahitaji tukizungumzie ndani ya Upanga TV, usisite kunifuata Instagram natumia official Constantine James. Lakini wewe ambayo umeungana nasi pengine kwa siku ya leo, unaweza ukawashirikisha wenzio kwa kushare. Pia nikukumbushe kama ulikuwa hujasubscribe, ufanye kusubscribe kisha gusa alama ya kengele. Bye bye until next time.